Utani huyo umejiandaa sasa kwa safari?
Yaani kwanza usikae. Hivyo hivyo hapo. Geuza tuondoke. Tulikuwa tunakusubiria kwa ami na binti yangu. Tumekaa hapa tunakusubiria. Simama kwanza. Weza kukaa tumejiandaa mimi na mwanangu. Hey.
Mwanangu. Mmependeza hivyo? I say.
Dadi, naomba usitugeuke.
Hapa tu tuondoke baba.
Oh, mama Emi, umependeza hivyo. Mama alikwambia kama tunaondoka eh?
Wewe mbona mchumba hayupo mwanangu? Inamaanisha kaondoka mwanangu au?
Mchumba kaondoka mwanangu.
Sasa anaondokaje mwanangu? Wewe mwanangu jao, kwanza uliwezaje kufanya kile kitu?
Yes, anajikuta muni. Yaani si waoni maradufu. Yaani kakanyaga kwa masela.
Wewe Jau, unapenda sana njia ya vumbi babu.
Ndio dadi, niliwasikia wakati mnaongea.
Ah, safi sana. Sasa hebu nipate chakula kwanza.
Yaani hapa hatujapika hujafanya chochote, tumekaa tunakusubiria wewe.
Hapana, hapana, nipate chakula ndugu zangu. Nipate chakula, nimechoka. Oh.
Umetupromise mwenyewe. Naomba tuende.
Oh, haya naoga basi, nioge maji.
Yaani tunaondoka, ukirudi tunaoga basi unapumzika.
Aisee, mmenikamata. Na kwa sababu ahadi nilitoa mwenyewe. Haya. Mahemi, nimechoka.
Usitufanyie hivyo dadi.
Ngoja nikapumzike kidogo alafu tutaondoka. Sawa?
Yaani tunakufuata koko.
Ngoja nikalale.
Hey. Mwanangu unakubali.
Mahemi. Kweli nilikuahidi kwamba utajiandae na mtoto ili tutoke tukale dina. Lakini hesabu zangu zote nilizozipiga na yule jamaa alioniahidi kwamba nikachukua ile pesa, sikupata ile pesa. Na ndo maana sasa nimekuja unakuomba samahani, umwambie mtoto uende kuongea na mtoto vizuri ili yeshi. Umeona eh? Na hata hivyo kuna nini hapa? Hii hapa hela hii. Ukanunue hisi mtoto.
Haya basi.
Haya.
Ipo siku hapa atakuja na maaskari mwanangu, hapa tutakimbiana.
Poa, tunyungu msifagili nyungu kwanza.
Msara.
Oya, babu. Tumia tiba mwanangu.
Tafuta pa kujificha.
Sasa mke wangu, baadaye basi peleke zangu kazini.
Hey, mume wangu.
Sawa mume wangu, kazi njema.
Sawa. Vipi au kuna shida? Wewe sasa unatazama usoni sana. Oh. Ngoja kwanza. Atakuja kuwa mlevi kama mimi huyu.
Sawa. Sasa ngapi mume wangu?
Jamani. Wewe hujui sasa hivi saa ngapi?
Nijibu kwanza. Saa hii saa ngapi?
Sasa hivi saa 2.
Saa 2.
Yes.
Sawa. Na muda wa kurudi nyumbani saa ngapi?
Mke wangu, wewe hujui muda wangu wa kurudi nyumbani mke wangu kweli?
Utanijibu au utaendelea kunibishia?
Okay, basi sawa, nitakuja hiyo saa 2 unayotaka wewe.
Lakini kumbuka sawa barabarani kule.
Niambie kwamba mume wangu kwamba kuna foleni, lakini jitahidi kwa nyumbani sawa.
Usijali mke wangu. Usijali mke wangu. Baadaye.
Haya, kazi njema.
Kwa take care.
Haya, poa.
Mwanangu unakujaje unagonga kwani majina unijui?
Sasa mwanangu, kwani kuna shida ndugu yangu?
Wewe mwanangu kumbe ni mshikaji hapa da. Sasa vipi babu unakuja unagonga gonga?
Sasa mwanangu, kwani kuna tatizo ndugu yangu?
Sio kuna tatizo, wewe unakuja unagonga. Sasa uite majina kwani yule jamaa umjui mimi unijui?
Kwani mnavuta bange?
Sio bange, sio unakuja unapiga piga. Ita majina wewe si wazee wa sio unajua.
Basi achana nao mwanangu.
Sema unazingua.
Basi mwanangu.
Au umekuja na nyungu? Wewe jau. Wewe atoka babu ni huyu. Njoo babu.
Vipi mwanangu?
Vipi na biskuti mwana babu. Tolea askari wangu mbona nani unagonga gonga tu mwanangu, enda asubuhi asubuhi tu unakuja mwanangu.
Sasa mwanangu, kwani kuna tatizo ndugu yangu? Eh? Kwani kuna shida?
Kuna tatizo ndio ukiona hivyo.
Kwani mnavuta bange au? Sikiza, achana na mimi, achana nao basi mwanangu.
Sema mwanangu eja. Yaani mwanangu siku nyingine ukija hapa ukigonga mara moja ita jina. Kwani mimi unijui?
Baridi mwanangu.
Huyu yeye umjui?
Najua sasa mwanangu, sinajua nijua naingia kwa wanangu lazima mimi nikajua.
Hili geto mwanangu la wauni. Kwa hiyo unajua muda wote nyungu wanaingia. Ushaelewa?
Baridi mwanangu.
Utakuja kutuchoma siku.
Imeisha hiyo.
Sema na yeye mwanangu wewe unamuoga sana. Sasa unajificha nini?
Oa babu. Sikiza, sinajua hapa yenyewe sisi tuna makesi mengi kwanza ujue mwanangu.
Ah, kwa mwanangu ndio tayari ulikuwa tayari ushaenda kujificha au sio?
Alafu leo kuja asubuhi ujue uite majina. Sio unagonga gonga. Gongo gongo. Umjui jina lako mimi unijui mimi.
Baridi mwanangu, hii sishaisha mwanangu, mimi nishaelewa au vipi?
Fresh.
Sema baridi kiuni. Oa. Sema wewe kwa vile mwanangu muoga wewe utaolewa sio muda wewe.
Bosi, nimeitikia wito.
Ya, nilikuita tufunge hesabu ya wiki. Sijui umekumbuka kuja na daftari.
Ndiyo bosi. Yeah.
Mbona hesabu yako ya wiki hii haieleweki kabisa? Naona mauzo bidhaa zinaenda vizuri lakini hela zake haziniridhishi kabisa.
Ah, sema tu naniliu tu upepo tu wa biashara bosi.
Usiniambie upepo kwa sababu naona kabisa bidhaa ulizouza ni nyingi kuliko pesa ulizonipa.
Afu bosi, kuna kitu kimoja sikukwambia. Unajua ile Alhamisi ile nilipokea simu kutoka kijijini.
Kuna yule mdogo wangu wa mwisho kameza wembe. Sasa
Kameza wembe?
Mwanangu wewe, jana nimezungumza maneno mengi sana na kwa jazba kubwa sana. Sasa basi, unajua siku zote baba hawezi kumuomba msamaha mtoto wake hata kama amekosea. Lakini mimi baba, kwa sababu nataka niwe baba bora, kama maneno niliyozungumza jana ile unaona kama yamekukwaza, nisamehe mwanangu. Lakini mimi nilikuwa nakutengenezea mazingira ya maisha yako. Kwa yule kijana ambaye ni masikini, hana hadhi na wewe mwanangu. Kwa hiyo nakuomba sana mwanangu, sana. Niko chini ya miguu yako. Nimekusomesha. Una degree zako. Nilitegemea mwanangu umpate mtu anayeendana na wewe. Lakini leo mwanangu unaniletea yule mtu yani masikini kweli. Kweli mwanangu. Hebu nakuomba mwanangu, tafadhali sana. Achana na yule masikini. Tena kama itakupendeza ukikutana naye mwambie hata pesa mimi nitampa.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitajitahidi kumwepuka.
Ila sidhani kama utaweza.
Mwanangu, nimekueleza kwamba uachane na yule masikini. Tena mwambie hata kama anahitaji pesa mimi nitampa, lakini sio kwa na wewe. Nimekusomesha kwa gharama kubwa. Naamini, niliamini utaniletea mtu mwenye uwezo kama mimi. Kwa hiyo achana na yule mtu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Yani ni misemo tu ya vijana, yani namaanisha alipata matatizo. Nikabidi niwatumie kiasi kidogo, maana nilikupigia simu hakupatikana na ile jambo lilikuwa la dharura.
Sasa uliona shida nini kuniambia? Unahisi nisingekusaidia?
Ile kwa haraka haraka ikabidi nifanye tu hivyo hapo, afu baadaye nikwambie sasa nikapitiwa.
No, Makodi, sijawahi kuacha kuwa hewani. Unajiamulia eh?
Ila bosi, nakuomba tu nisamee, sitarudia tena.
Sasa hizi hesabu mimi naweza nikakusamea. Lakini mume wangu akija, sidhani kama mtaelewana. Hivyo basi, naomba ufanye juu chini, hesabu hizi zikae sawa kabla hajarudi, maana unazingua sana.
Nitashukuru bosi kama unanisamee. Mimi nitapiganisha piganisha tu ili na nilio mshua asijue chochote.
Okay, sawa.
Naweza nikaenda bosi. Asante bosi.